Damian Evans. Tufuate vilevile kwenye mitandao ya kijamii @KTNNews, @LoftyMatambo. Tumia alama ya reli ya KTN Leo Wikendi. Jonathan Toroitich, mwanawe Rais mstaafu Daniel Arap Moi, ameaga dunia. Katika taarifa kwa vyombo vya habari iliyotumwa na seneta wa Baringo Gideon Moi, familia ya rais mstaafu inasema kwamba kifo hicho ni pigo kwao na kuomba Wakenya wazidi kuwaliwaza na kuwaombea na pia kuwapa nafasi waomboleze taratibu kama jamii, kama anavyoarifu mwanahabari wetu Duncan Khaemba.
Na siku kubwa tena kwa mimi hasa, kwa sababu nataka kutangaza kwamba mimi
Jonathan Toroitich ambaye ndiye mwanawe wa kwanza wa kiume wa Rais mstaafu Daniel Arap Moi alifariki katika hospitali moja mjini Nakuru alikokuwa amekimbizwa, na maiti yake kwa sasa imesafirishwa hadi hifadhi ya maiti ya Lee hapa jijini Nairobi. JT kama alivyofahamika na wengi alizaliwa tarehe 23 mwezi Julai mwaka 1954 akiwa ni mwanawe wa pili wa rais mstaafu, lakini wa kwanza katika wanawe watano wa kiume pamoja na dada zake watatu. Alisomea shule za msingi za Timboyo na St. Joseph's Nakuru na kisha kujiunga na shule ya upili ya Nairobi School. Alisomea chuo kikuu cha Delaware nchini Marekani masuala ya kilimo. Tarehe 24 mwezi Agosti mwaka 1984 akafunga pingu za maisha na mkewe Sylvia Cherotich. Jonathan ambaye amekata kamba akiwa na miaka 65 atakumbukwa sana kwa machachari yake msimu wa Pasaka kama dereva shupavu wa mashindano ya mbio za magari, gari aina ya Toyota Celica likiwa chaguo lake enzi hizo, fani alioanza kushiriki kuanzia mwaka 1986 hadi mwaka 1997 alipostaafu akiwa amejizolea zaidi ya mataji 800, miongoni mwazo akiwa bingwa wa bara Afrika.
Na siku kubwa tena kwa mimi hasa, kwa sababu nataka kutangaza kwamba mimi nitasimama kwa kiti, yani mimi ni JT sasa. Yes. Mnajua mnatega masikio. Inasimama kwa kiti ya Eldama Ravine kuwa MP.
Mwaka 2002 alijitosa katika ulingo wa siasa na kujaribu bahati ya kuwania kiti cha eneo bunge la Eldama Ravine sawa na mwaka 2007, japo hakubahatika, na ndipo alipojitoa maisha hadharani na kujishughulisha na masuala binafsi ya ukulima na biashara hadi kifo chake. Taarifa kutoka kwa familia ya mzee Moi yasema Jonathan atakumbukwa kwa ushupavu wake katika mbio za magari alikoshamiri, iwe ni matopeni au kwenye vumbi msimu wa Pasaka. Imemtaja kama mtu wa watu aliyependa sana kutangamana na mwenye bidii kama ya mchwa. Sadfa ni kwamba Jonathan Moi ameaga dunia msimu wa Pasaka, ukiwa ni msimu huo huo ambako alikuwa maarufu sana kama mojawapo wa madereva hodari wa mashindano ya Safari Rally. Duncan Khaemba, KTN News.
Sadfa iliyoje kufariki wakati wa Pasaka. Hapa KTN News tunasema makiwa, makiwa na makiwa. Familia ya Rais mstaafu Daniel Toroitich Arap Moi inazidi kupokea risala za rambirambi kutokana na kifo cha Jonathan Moi. Miongoni mwa waliotuma risala hizo ni Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa ODM Raila Odinga. Afisa mkuu mtendaji wa shirika la Standard Group Orlando Lyon vilevile ametuma risala za rambirambi kwa familia ya Moi na kusema kwamba kifo cha Jonathan ni pigo kubwa mno. Huyu hapa Paul Nabiswa na taarifa hiyo.
Pindi tu baada ya kifo cha Jonathan Moi, risala za salamu zilitoka kila pembe kwa familia ya Rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi na ile ya Jonathan Moi. Miongoni mwa waliotuma salamu hizo za pole wanajumuisha Rais Uhuru Kenyatta ambaye familia yake imekuwa pamoja siasani kwa siku nyingi na ya Mzee Moi. Kenyatta aliitakia uvumilivu familia ya Moi.
Aidha, rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya Mwai Kibaki aliwahi kuwa makamu wa rais wa Moi, vilevile ametuma taarifa ya kuiliwaza jamii ya Moi kutokana na kifo cha Jonathan. Vivyo hivyo, kiongozi wa ODM Raila Odinga amesema kuwa ni pigo kubwa kwa familia ya Moi.
On behalf of this congregation, we convey our heartfelt condolences to Mzee Moi and his family for the loss of this young man, Jonathan Moi.
Kadhalika, naibu rais William Ruto alimsifu Jonathan kwa bidii yake wakati akiendesha Safari Rally na upendo wake kwa watu. Wengine walioikumbuka familia ya Jonathan wakati huo wa msiba ni kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka, mwenzake wa ANC Musalia Mudavadi na katibu mkuu wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU Francis Atwoli, ambaye asema amekutana na Jonathan mara si haba katika uhai wake.
Hii ni wakati mgumu kwa hiyo familia, lakini tunataka kuhakikishia Wakenya watakuwa karibu sana na mzee wakati huu wa majonzi ya kumpoteza kijana wake. Pia watakuwa karibu sana na Gideon Moi pamoja na Raymond, Mheshimiwa Raymond na familia yote, kwa kuwa Jonathan ni Mkenya ambaye alikuwa anajulikana na Wakenya wote.
Aidha, jaji mkuu David Maraga ameitakia familia ya Moi subra wakati huu mgumu, sawa na kiongozi wa Ford Kenya Moses Wetangula, seneta wa Makueni Mutula Junior na spika wa bunge la Senate Ken Lusaka. Jonathan ambaye ameiona dunia kwa miaka 65 anakumbukwa kuwa mtu wa watu kwa sababu kadhaa. Awali alipokuwa akishindana katika mbio za magari mosi zile, baadhi ya watu walijiuliza jinsi mtoto wa rais alivyopambana na wingu la mavumbi na kupita msituni bila walinzi, jinsi walivyo watoto wakuu ambao huandamana na walinzi. Japo ameondoka, lakini waliotazama mbio za magari katika miaka 80 na 90 watakumbuka jinsi alivyopambana na madereva wa nchini Kenya kama vile Patrick Njiru na Ian Duncan, sawa na wakigeni kama vile Juha Kankkunen na Bjorn Waldegård. Atakumbukwa dawama katika shughuli hiyo aliyoanza mwaka 1986 na kustaafu mwaka 1997. Alipata shahada yake ya kilimo katika chuo kikuu cha Delaware, Marekani, baada ya kusoma St Mary's katika masomo yake ya shule ya upili. Paul Nabiswa, KTN News.
Namna kwa taarifa hiyo ya buriani ya Paul Nabiswa, atachukua pumziko fupi kidogo, lakini